Kocha, hongera kwa mchezo, hongera pia kwa ushindi. Unazidi kujiweka katika nafasi nzuri ya kutoa ubingwa wa mashindano haya. Kwanza tupe maoni yako, feeling yako ikoje?
Kitu cha kwanza nina furaha kwa sababu tulikuwa nyuma wakati tunaanza mashindano, tulipoteza mchezo wa kwanza, lakini tulirudi kwenye dabi tulivyopindua mchezo na mpaka sasa tunaongoza mashindano tukiwa na mchezo mmoja mkononi. Kitu kikubwa ambacho bado tunacho kama nilichozungumza awali kwamba mara nyingi nawafundisha wachezaji wangu concentration, tuwe na umakini namna gani ambavyo tunatakiwa kwenda na handbrake, tunatakiwa kuwa makini kwenye kila nafasi, tunajaribu kupunguza makosa kwenye uwanja wa mazoezi, tunaelekezana mbinu mpya, na hii ndio ilikuwa game ngumu kwetu kwa sababu hawa wapinzani wana ubora kama ambao sisi tunao. Kwa hiyo naamini wachezaji wangu na mimi tunakwenda tena kwenye uwanja wa mazoezi kuandaa mkakati kwa ajili ya kuja kumaliza mchezo wa mwisho hapa Jumatatu na kutawaza mabingwa wapya haya mashindano.
Sawa, mechi ya mwisho unaenda kucheza na timu ambayo ipo mkiani, ipo chini kwenye msimamo. Tuseme kwamba hii huenda ikawa na ugumu kiasi gani kwa upande wako kuweza kushinda kwenye mchezo huu ili kutoa ubingwa wa mashindano haya?
Of course kwanza kitu cha kwanza tunachukulia timu zote kwenye uzito mmoja. Tulicheza nao wale Tanga, tuliwaandareti wakaja wakatuadhibu. Toka pale tukajifunza kwamba tunatakiwa kuzipa timu zote heshima. Kwa hiyo kuwa kwenye nafasi ya mwisho ya msimamo bado haifanyi wao wasiwe wapinzani kwetu. Mpaka pale tutakapowafunga ndio tutatambua position yao, lakini kwa sasa bado hatutambui position yao. Tunataka kuwachukulia wao kama watu ambao wapo nyuma wanatufukuza na ni watu ambao wanaweza kutuharibia mbio yetu ya ubingwa, kwa sababu wanaweza wao wasipate kitu, lakini kutufunga kwao kukawapa wapinzani wetu manufaa. Kwa hiyo bado tupo na tahadhari kama nilivyokuambia awali, bado tuna end break, haijalishi mwendo ni upi, bado tutakuwa tunashika end break muda wote na bado tutawaheshimu wapinzani, lakini pia tunaenda kufound mbinu mpya kutokea hii siku moja iliyobakia, tunatarajia kwamba tunaenda kuwa mabingwa.
Sawa, wapinzani wenu wakubwa kwa maana ya Dapot wanawafukuzia kwa karibu kiasi kwamba mkipoteza mchezo ama mkitoa sare wao wanakaa juu yenu. Pengine hii kwa wachezaji wako haiwapi pressure yoyote kwenye mbio hizi za kuelekea ubingwa?
Of course siku zote wachezaji wakubwa huwa wanajua namna ya kuziua pressure. Wanapata pressure kutosha kutoka kwa mashabiki, kutoka kwenye management, kwa sababu wanaona tupo karibu na ubingwa. Lakini mimi natambua professional yangu, natambua nini natakiwa nifanye. Ndio maana nimesema mara zote nasisitiza concentration, kwa sababu hatuwezi kuwa mabingwa kama hatumakiniki. Kwa hiyo najaribu kuwawekea taratibu za mbinu, taratibu za kiufundi kwamba nini kifanyike, kwa sababu tulitafuta turning point kutoka kwa Dapoti wao walivyokuwa wakiongoza, najua na wao pia wanaitafuta hiyo turning point kwetu. Kwa hiyo kitu ambacho tunafanya siku zote kama ambavyo umeona dakika chache zilizopita, hatuwapi hiyo nafasi ya wao kupindua msimamo, hatuwezi kuwapa hata kidogo. Ndio maana nasema tutaendelea kumakinika, tutaendelea kufound mbinu mpya. Nachotaka kusema watu watarajie kuona kitu kingine kwenye mchezo huo tofauti na ambavyo tumecheza leo.
Sawa, kwa upande wa michezo mingine tumeona timu ya TPA HQ wametoa ubingwa kwa upande wa volleyball wanawake, lakini pia kwenye michezo mingine pia mnafanya vizuri, na huku kwenye upande wa football mnaongoza kwenye msimamo. Pengine hii inaweza kuwa ni deni kwa upande wenu, deni kwa makao makuu kwa upande wenu wa mpira wa miguu.
Yeah, of course ni deni, lakini kitu kikubwa mimi napenda kumsifia mkurugenzi wetu Bwana Juma Kijavala, amefanya shughuli kubwa. Nakumbuka tulikuwa na vikao kadhaa wa kadha kwenye michezo yote pale One Stop Center, tuliandaliwa na tuliambiwa malengo pia na ukubwa wa timu zetu hizi kwenye michezo tofauti tofauti. Kwa hiyo hilo naamini hata walimu wenzangu, walimu wa kamba, walimu wa volleyball na michezo mingine wanatambua, kila mmoja kwa professional yake anatambua umuhimu wa sisi kuwa mabingwa kwenye hii michezo. Na kitu kikubwa naamini tunafanya hivyo vizuri kwa sababu tumeyachukua hayo positive na vile vile tunaweka tahadhari na tumeongeza mbinu nyingi pamoja na mambo ya kiufundi.
Sawa, tumeona Mabala jana alifunga mabao mawili lakini leo alianzia benchi. Tuseme hii ni game plan yako ama uliamua kumpumzisha kwa ajili ya mechi ijayo?
Of course winning team never change, ndugu mtangazaji, winning team never change. Mabala bado ni mchezaji ambaye ana struggle kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Wachezaji ambao wanaanza wanafanya vizuri zaidi yake. Of course hata ukiangalia alishinda goli mbili, lakini mtu ambaye ameanza alipiga hat-trick. Kwa hiyo bado anatakiwa kutafuta nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Siku ikitokea basi inshallah atakuwa ameingia.
Kila laheri na shukrani sana.
Asante sana.